Space yake bado ipo.
Alikuwa wa kwanza.
Wewe ukiangalia hapa hivi. Ah, hapana, hayuko, yuko. Msiniue nyinyi. Ndio nyinyi mtafanya mpaka hata nitaachwa.
Ah.
Lakini yani jina yake ilikuwa Brandon.
Mm.
Class 7 6 hapo nikidhani 6 ama 7.
Mm.
So yeye ndio msichana ambaye mimi for the first time yani nimefeel ya kwamba I need to be in a relationship.
Ehe.
Japo na ugaidi wangu huo. So kwanza yani haikuwa hata yeye, ilikuwa demu mwingine mwenye sasa mimi nilikuwa ni sasa nikitaka, lakini sasa sijui sasa kule ndaje mpaka yani ilibaki sana ni yeye, kwa sababu kulikuwa kuna demu mwingine mimi sasa nilikuwa sasa Mbogi imeniambia Shaban huyu naye anakufaa huyu.
Ehe.
Huyu jina yake ilikuwa anaitwa Novel.
Shomari. Ehe.
Novel popote penye uko jua ilikuwa wewe, lakini sasa kudra haikutaka. So huyu sasa huyu binti ndio sasa mimi ilikuwa nia sasa niende kwake, umeona? Sasa mtumie maneno yangu. Watu kumbe naye Brandon naye ilikuwa amenitaka mimi ba.
Aha.
Sasa naye Brandon akapiga hapo scramble mbio mbele yake. Sasa before mimi niende kwa huyo mwingine, akaanza kuwa mwema kwangu ba.
Ah.
Sasa kila siku Shaban uko mzima, Shaban vipi, hali namna gani? Sasa mimi gaidi jua bado sijapata rada. So kuna siku akanitumia leta barua mimi. For the first time napata barua kutoka kwa yani kwenye binti, alafu hati nadhifu Imetiwa pale makopa kopa nini, imepamba mambo vizuri, harufu kidogo sasa, jamani mashallah.
Mm.
Mapenzi yake ni uwe. Sasa mimi nimepewa pale.
Ehe.
Nitatemeka temeka nasema hapana, hii leo sifungulia hapa class.
Mhm.
Acha nende home. Nitafungua niko peke yangu, alafu sasa feedback ndio sasa nitaleta kesho kwa Mbogi ndio sasa wajue kuna nini.
Ehe.
Pale mimi naleta iko just with 3 lines. Handwriting nzuri, kizungu. Sasa ameweka words up Shaban, hi Shaban.
Kizungu safi. Ehe.
Yeah, I'm here this Brandlin ne and mimi nataka tukue yani marafiki. Umeona? Nimekuona na mimi nataka nikuwe wako. Sasa jua mimi hapo naye shetani yangu sana ananiambia sasa Shaban, je, Mbogi kwanza ijue ama kwanza huyu andika kwanza jibu? Nikasema hapana, andika kwanza jibu.
Mm.
Hapo nikatunga shairi langu la kwanza.
Ehe.
Shairi langu la kwanza mimi kutunga mimi nilimtungia binti msichana mzuri sana.
Mhm. Mstari ngapi?
Ilikuwa ni beti 3.
Ah.
Wale nilipata namwambia nimekubali nini nini, namwambia na nikampatia.
Mm.
Kisha baadaye nikaenda meeting yangu na Mbogi, namwambia Mbogi, sasa mimi unaonaje? Akasema Shaban, kama ni hivyo unaweza cheza mbili bado, unaweza cheza kadi mbili, unaweza cheza kadi mbili, bora tukue safe kwa sababu unajua mimi yani nilikuwa niko kufika class 7 nilikuwa niko na Mbogi ya mtu 7.
Huyo ako sawa. Ah. Mm.
Kwa anaitwa Felix, Rogers Malumbe, mwingine anaitwa ngaje?
Mhm.
Dismas. Yeah, Dismas. Alafu au wengine jina imenipotea, lakini yani mwingine anaitwa Aidid Abubakar.
I did Abubakar.
Aidid Abubakar. Yani tulikuwa 7 na mimi nilikuwa leader.
Eh.
Na sisi 7 yani tulikuwa wabaya kabisa.
Eh.
Watu kurutu, class hatukai. So ni hao ndio sasa kulikuwa kuna kitu sasa mimi nilikuwa nawaambia sasa Mbogi mnasemaje?
Mm.
Huyu apite ama huyu tumtoe? Wanasema Shaban huyu ako sawa.
Huyo ako sawa.
Huyo msichana Shaban hata msafi msafi, alafu unajua pia tutapata chakula kwa sababu jua sina ilikuwa njaa.
Eh.
Sema huyu kwao unajua kila siku anabeba hotpot.
Mm.
So Shaban wewe hapa, wewe ingia huko, alafu sisi tutajua vile tutafanya. So nikaingia huko katika hiyo relationship. Msichana alikuwa msichana yeye mzuri kwangu, mwema kwangu, lakini mwema kabisa. Msichana mpaka mzazi wake alikuwa ananijua.
So ilikuwa serious.
Serious relationship.
Eh.
First, hapana. Haikuwa first love, but no, hata yani hata haikuwa second, because first and second
Second love. Kiliumana.
hapana, yani tu yani ili fade to because of distance alafu na type of life venye sasa ili change.
Aha.
But my first love alikuwa anaitwa Mam Seret Bianca. Msichana mwenye ashailia kwa sababu yangu. Seret, my first love. Love second alikuwa anaitwa sijui Njoki ama nani, kitu kama hiyo.
Njoki. Uliingia Central kidogo.
Tuliingia sasa mlima tulijua tuliguza. So tukarudi huku sasa huku mbeleni. Sasa huyu binti yani ndio mwenye alini transform mimi.
Mm.
Yani a big portion of me ni yeye ndio mwenye alini change. Kwanza from dress code. Akaanza kuniletea sama yani nguo nzuri.
Eh.
At least yani ka uniform kazuri hivi at least ananiambia Shabane, mama yangu leo amesema chukua hii uvae. Sasa mimi nilikuwa pale napewa ka uniform kazuri navaa.
Mm.
Aya, ikifika siku nyingine ananiambia, "Ah, Shaban, leo nywele yako imekuwa ndefu sana, nyoa." Ndio mpaka mimi leo nakwambia tamaduni yangu leo mimi ni nywele ikae chini kwa sababu ya yeye.
Aha.
Ananiambia, "Shaban, nywele chukua hii 20 bob, nenda nyoa." Mimi ndio nimeenda nimenyoa. Haya, breakfast every day ilikuwa food. Ameleta, ananiambia, "Shaban, kula hii." Sasa mimi alafu mimi nasema, "Wanangu njooni tukale kwa pamoja." Tunakula pale kwa raha.
Ehe.
Alafu na pia tabia yangu pia akaanza kuibadilisha. Mimi nilikuwa sipendi shule. So ilikuwa sasa kidogo ndio sijui na shida na sina boys, mtu ukishapenda ujinga inaweza kumea. Akisha kushika hapa, mwambia, "Tafadhali, si hii wiki utakuja shule siku 3."
Hiyo shule. Eh.
Naambia, "Sawa, I will try, I will try siku 3." Haya, wiki nyingine siku 4, baby utakuja siku 4, I will try.
Ehe.
Siku 5, siku 5, I will try. Na hivyo polepole nikaanza kuzoea kukaa shule.
Mm.
Though yani si kwa kila siku, kwa sababu mimi rule yangu tangu nikiwa mdogo ilikuwa second term siendi shule.
Haya, mbona?
Shule nimeenda first term na third term. First term nimeenda kuchukua loka yangu.
Eh.
Niweke mahali niambia watu hapa ndo kwangu.
Mm.
Mtu asiikaa hapa. Then nitapotea mpaka third term nikuja kufanya mtihani ya kwenda next class. Oh, yani lakini yeye kidogo akanibadilisha.
Eh, ukaanza kuingia.
So hata ilikuwa some revision naenda kwao. Revision tunakaa na yeye tunaanza kurevise.
Ehe.
Handwriting kidogo ananiambia, "Shape hivi handwriting yako." Naanza kujifunza handwriting.
Mm.
At least nikaanza kukosa mtu ambaye anaweza keti chini bwana. Mimi nilikuwa siwezi kaa class.
Ehe.
Ona. Hasa kufika hapo na pia mbogi yangu pia tukaanza, kwa sababu jua sasa mimi nikifanya hizi changes pia mbogi jua iko. So pia lazima pia wata change kwa sababu jua sasa leader kama ameingia Azimio pia inafaa
Ujoin huko tu.
team pia inafaa ibadilike. So kidogo pia timu yangu tukaanza kubadilika.
Eh.
Kwa sababu sisi yani ilikuwa rule tunahepa shule 3 days a week kwenda kudufu katika zile maji chafu yale mitoni yetu ya tunaenda tuibe njugu za watu tukiogelea.
Huku Mpararo.
Basa tuka reduce mpaka siku 2. So shule 2 days hatukuji shule, but hizi zingine we shall try.
Na grades hiyo kuskip skip na hiyo grades ziko aje ji?
Oh, grades mimi sijui yani ni Mungu ama ni because mimi sijawahi fail. Always mimi nilikuwa mtihani ikikuja niko kwa top 10 wa class yetu.
Aha.
Mpaka mimi kuna siku nimeitwa meeting naambiwa, "Shaban, wewe unapotosha rafiki zako.
Mm.
Wewe mbona unapita lakini hawa hawapiti na wewe ndio mwenye hawakuja shule siku nyingi." Sasa mimi hata mimi niko nashangaa, guesswork yangu labda ni because ya tulikuwa tunafanyanga hivi guesswork. Naweka hivi mstari kwenye ni paper.
Oh. Eh.
Wallahi mimi nakwambia sijawahi soma nyumbani. Lakini siku yenye nitakuja shule for answers from Shaban Yusuf.
Mm.
So wote wanakuja, "Shaban, tafadhali tufunze hapa math, tufunze math." Lakini mimi mwenyewe siko shule. Umeona? So kufika class 8 tena pia kwa yani na big changes katika life yangu.
Okay. Mm.
Nilipata new teacher. Huyo jina yake ni Mr. Peter Odongo.
Mm.
Sasa yeye akaenda staff room kutafuta historia yangu. But kabla ya hapo kufika class 7 nilikuwa nimetaka kuwa school speaker.
Eh.
Yani the speaker of Kakamega Primary School.
Hey.
Na mimi nilikuwa jina kubwa.
Influence ilikuwa.
Influence ilikuwa kubwa sana.
Ehe.
Hasa imefika sasa siku napiga kura, yani kwanza siasa kwanza. Siasa napiga siasa, napiga siasa kila mahali watu wanasema Shaban ni wewe. Kila mtu anasema ni wewe, ni wewe.
Kiti ni yako. Ehe, ehe.
Hasa kufika siku ya mwisho sana, yani sasa wamesema Shaban leo sasa siku ya mwisho nafaa uje uombe kura kwenye parade.
Mm.
Nilifanya kosa kubwa na hiyo kosa ndio mimi nitaambia kila mtu usijaribu kufanya kosa kama hiyo.
Ehe, kosa gani hilo?
Usitusi system. Usitusi IEBC. Uliza Raila. Raila jua shida yake pole lakini hili pole hili, lakini yeye alipigwa na butwa kama mimi.
Eh. Ehe.
Wewe umeenda umetusi system, umetusi system. Jua naye huyu butwa penye yako anasema shauri zako, shauri zako. Umetusi system, shauri zako. Amekaa hivi kando.
Itakugonga.
Mnapiga kampeni refu, kampeni refu, watu wanasema ni wewe, ni wewe. Butwa ako tu mahali amekaa tu anafanya fanya hivi mkono, anafanya hivi mkono. Siku ya kura imefika, kila mtu anasema ni wewe, ni wewe, ni wewe. Mwisho butwa kofi, pwa! Raila ameanguka. Na hivyo ndio pia mimi nakwambia mimi pia ilitokea.
Ehe.
Kwa sababu hiyo siku nilienda pale kuomba kura kwa parade.
Mm.
Na watu wa sawa wasema, so Shaban, toa hotuba yako. I remember mpaka leo nilisema hivi. Wanafunzi wote Mkinipa mimi hii kura, mjue kuanzia leo hakuna mwalimu atawahi kuwapiga viboko.
Mhm. Eh, eh, mzee.
Kila mtu akafurahi. Hii, Shabani ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Walimu akashangaa, Shabani, mwanano, shida gani? Lakini wakicheza chini, wakicheza chini.
Mm.
So siku ya mwisho hiyo kura zimeenda, tumepiga. Mimi kama mimi demu yangu mimi alipiga kura mara 4.
Eh,
Wizi kumbe pia iko kuanzia chini ya.
ilianza kitambo. Eh.
Demu yangu alipiga kura, yani mbogi yangu mimi nakwambia ilipiga kura, ilipiga wakirudia, kwa sababu unajua sasa sisi na shule yetu ilikuwa kura unaenda upige, umepewa card.
Mm.
Iko na yani hivi iko na stamp. So unaenda yani tu unapeana hiyo card.
Mm.
So hao ilikuwa hivyo, anaenda anaikati mara mbili kadi yake. Si bora stamp iko nusu.
Bora
So aende apeane, alafu then atarudi tena kwa line tena apeane.
arudi tena. Eh.
Basi sasa kuna class 2 3 hivi walipewa sheria kali. Waliambiwa tafadhali usijaribu kupigia Shaban kura. Imagine.
Na hapo ndio kiliumana.
Na hiyo ilikuwa ni ya class ya Madam Jane Mbwavi.
Ah.
Na hiyo class ndio sister yangu alikuwa ndani. Imagine sasa mimi sister yangu amepewa sheria, naambiwa mtu asipigie mtu mwenye anaitwa Shaban Mwinyi. Na wale hawajui kumbe sister yangu yuko pale ndani.
Mm.
So baadaye akakuja kuniambia sisi tulishikiwa hivi bunduki, naambiwa tafadhali usipigie Shaban.
Tulitishiwa. Mm.
Sasa ndio hivyo basi, japo hawakunipigia kura lakini bado nilipita.
Aha.
Kura mimi nakwambia nilipata kura mingi mpaka wanashangaa, hizi kura mbona ziko mingi kuliko hata students. Umeona?
Hey.
So wakakount round 1, round 2, round 3.
Mm.
Kura ziko mingi bado. Sawa, wakasema sawa, haina shida. Yeye si amepita kura ya students.
Ya wanafunzi eh.
Sisi ndio IEBC.
Eh.
Sasa si ziko kwetu.
Ehe.
Ngoja hatuna maneno. So siku ya kutajwa sasa speaker of the school sasa Shaban Yusuf.
Mm.
Sasa mimi pale nakwambia nguo demu yangu kaniletea nguo mpya, uniform mpya, sasa nimepewa mpya, kila kitu mpya mpya pale nakwambia nimevaa.
Mhm.
Class wamechukua ngoma zile, ngoma za drama club zile. Wamesema sasa so tunaenda hivyo sasa parade tukipiga. Wakasema Shaban Yusuf, papa papa muziki naye paka mbele.
Weka kitu. Mm.
So tuko pale kwenye kona yetu pale tumesimama, so wanasema hey, and the chief what MPs are this and this nini nini, and the speaker of Kakamega Primary School is, kila mtu akapiga kwanza hey, kunyamaza kwanza
Aha.
and the speaker kidogo ule mwalimu akaenda nyuma kwanza kidogo confirm
Kuconfirm kama tumeiba vizuri.
Akarudi, alitwanga jina lake ilikuwa anaitwa nani sijui Dickson nikidhani anaitwa, yeah.
Eh.
Anasema and the speaker is Prince Alrich.
Ai.
I remember that boy, yeah. Prince Alrich.
Mm.
Kila mtu wako jamani.
Aje.
Shaban mpaka sisi tumeiba kura sisi. Lakini bado sisi hatujapata. Prince Alrich mbona?
Mm.
Ati Prince Alrich got 3001 votes, Shaban Yusuf got 3000 votes.
So kura moja tu.
Alishinda na kura moja.
Hey.
Hivyo ndio venye ili yani ilikuwa wazi. So watu wako like kwani si yani hata tuibe aje? Bado yani bado kura moja hatukiba hii yani tu hii moja hii.
Hamwezi.
Sasa tukasema sawa haidhuru tuende basi class lakini kila mtu hasira iko bana. Shaban tugome bana. Tugome kwa sababu haiwezi kuwa hivyo bana. Hawezi wakatufanya hivyo.
Ehe.
Sasa mimi pale niko pia mimi kichwa changu nasema wenyewe Mbogi imesema tugome. So tukaenda class. Na hapo ndo my new class teacher Mr. Peter kakuja kwanza class kwa sababu pale yani tension ilikuwa kubwa, wakasema kila mtu aende class.
Mhm.
Ya kila mtu aende class na hata yani hata speech ni later. Kwa sababu pia pale katika nini yetu parade ilikuwa watu yani wanasema Shaban basi aseme hata basi hata kitu basi, umeona?
Ongeleshe wafuasi.
Atoe hata speech bana, lakini wapi? So tukaenda class kidogo, teacher yangu anakuja mbio kwa sababu ni kama huko jua ni walijua huyu jamaa akikaa vibaya kesi hapa inaweza kuwa mbaya.
Tawaka. Eh.
So amekuja pale amesema yes guys, thank you so much, nimeona mmeenda mmepiga kura vizuri nini. Shaban, can you stand? Nikasimama pale nikamwambia nimeng'ara. Akashangaa, Shaban leo leo umeng'ara.
Ehe.
Wakasema hii ni power of the class. Akasema wewe sio Shaban tena. Wewe ni Magufuli. Nani? Pale yani pale nikashangaa mbona. Akaniambia Shaban, speech yako ni kama ya Magufuli, John Pombe yule wa Tanzania.
Ule wa Tanzania eh.
Sasa pia yani ananipatia words but kutumia fumbo, yani mimi mwenyewe nipate kitu, yani nijue kwamba sio ati mimi sikushindwa, ni speech yangu Shaban.
Mm.
Ananiambia Shaban, speech yako ilikuwa kali sana.
Aha.
Na wewe yani wewe tu ulishindwa na kura moja peke yake. Kura ya walimu wako.
Ah.
Walihofia ya kwamba ukipewa hiyo yani huenda shule itabadilika.
So wanafunzi wasichapwe aje?
Hasa ndio sasa mimi ilikuwa hoja zangu mimi, kwa sababu pia mimi nilikuwa hali yangu ngumu, ukisikia siku chapo chapo mimi sikuwa yani nimependa hiyo.
Ah.
So nikaambiwa hiyo yani hiyo ndio shida.
Mm.
Sasa mimi kisha akaniambia Shaban, enda hebu staff room. Nikaenda staff room pale nikapata Madam anaitwangaje? Madam Hadija. Ananiambia Shaban, kwanza hata hakuita Shaban, aliniita
Magufuli.
Magufuli, Magufuli ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu Magufuli. Kila mtu staff room kwa walimu, ndio huyu, ndio huyu.
Eh.
Kijana kadogo aka anasema ndio huyu tishio, ndio huyu Magufuli. Akamwambia Shaban, kura zako ndio ziko hapa hivi, kura zako ndio hizi. Ona ndio hizi mingi, lakini kosa ni moja. Language.
Mm.
Ulitumia harsh words.
Eh.
Na tangu hiyo siku nakwambia nikajifunza kuchunga ndimi yangu kwa vitu vingine.
Mm.
Ndio mpaka mimi leo nakwambia sijatamani kuwa leader tena katika shule isipokuwa high school. High school nilikuwa leader. Nilikuwa dorm prefect since form 1 mpaka form 4. Nilikuwa dorm prefect.
Tunaruka huko, tunaruka. So tuingie huko.
Oh, tuko bado hapa nyuma bado.
High school tushamalizana ama kuna anything?
Primary bado hatujamaliza.
Oh, primary. Hey.
So primary mimi nakwambia historia ninayo ndefu. So kufika class 8, kwa sababu kila mwalimu ashajua Shaban yuko.
Mm. Mhm.
Kuna mtu hii shule tishio anaitwa Magufuli. So kwanza class 7 after hizo kura. So wakafikiria, je, tutafanya nini tofauti yenye Shaban yani Shaban atakuwa fit in, ndio pia audience yake isifilie ati tulimtoa tu hivyo vibaya vibaya, na pia yeye asitoroke shule. Waona? Juu yani si mimi nilikwambia principal alikuwa ni mtu, yani mtu wa mzee.
Rafiki ya mzee. Eh.
So ndo sasa hapo hii hapo sasa ilikuja kitu inaitwa Journalism Club.
Mm.
The first journalist of Kakamega Primary School ni Shaban Yusuf. So nikaitwa meeting, wakasema Shaban, kuja na kitu.
Mhm.
Umeona? Kati ya drama na journalism. Alafu wewe na hiyo timu yako mbaya hiyo, yani muifufue ikuwe sasa ni brand yenu hii shule.
Ah.
So mimi sasa nikaenda meeting na timu yangu nikamwambia Mbogi, shule haitaki tuende nyumbani. So mna kati ya drama na journalism mnataka gani? Wakasema journalism iko smart. Tuende na hiyo. So nikaenda kwa nikamwambia sisi tunataka tukuja hapa na journalism club na itaitwa Catch FM.
Catch FM.
Catch FM.
Kakamega FM.
Kakamega FM. So hapo sasa tukaanza. So day one ilifaa rafiki yangu kwa jina la Rogers ndio aende kutangaza news. Kwa sababu yani sasa tulikaa meeting tukasema so kwa sababu tuko 7 friends, so each week ni ya mtu mmoja mmoja.
Mm.
Mmoja. So mimi sasa nikapewa chance, nikapewa Shaban, we andika news. Kisha Rogers atai kariri.
Ataitangaza pale.
Yeah.
Eh.
So mimi nikaenda vizuri, pale nikaiandika na kisha nikapelekea principal akaipiga stamp, kwa sababu yani wote ilikuwa sure, anasema Shaban asifanye kitu kabla ije kwa stamp, kwa sababu yeye mambo yake hapana.
Eh.
So ikapigwa stamp. So Friday asubuhi mimi sasa nikamwambia Rogers, chukua enda soma. Class nakwambia ili class ilikataa.
Kwa nini tena? Oh.
Walisema hapana Rogers, hapana. Shaban leo anza wewe, kwa sababu yani ndio the first time tunaanza hii kitu.
Eh.
Sisi kama class yenye yani iko na wewe.
Mhm.
Anza wewe mwenyewe. Alafu next Rogers.
Mm.
Sasa nikasema haya sawa, haina shida. Sasa nipeni nguo. Kachange manguo hiyo saa haraka haraka, mavazi yangu yakabadilishwa, pale nikapewa tai nzuri nini, nikaenda pale kusoma news. Nimeanza TV news yangu ya kwanza, kila mtu ametulia.
Eh.
Wakasema Shaban amerudi na mfumo tofauti tena huyu jamani, Magufuli vipi hali?
Mm.
So nikasoma pale news yangu ya kwanza.
Ehe.
Wakasema basi ndio huyu tena, kumbe ndio yeye Muhammad Ali amerudi tena. Ona. So nikarudi hivyo sasa tena katika system.
That, eh.
Na mimi ilikuwa news zangu nilisoma mpaka katika events za county.
Mm.
Ya zama zile events ile mambo ya release ya mock hizo hizo ya ilikuwa sasa mimi ndo naenda, wanasema ndio huyo Muhammad Ali ameingia, mpeni yeye.
Eh. Madilia ameingia. Hey.
Waona?
Ehe.
Sasa kutoka hivyo high school, yani primary, sasa mimi hivyo ndivyo nilimaliza, but yani the day sitawahi sahau primary ni siku ya prayer day yangu.
Mm. Ile ndio ufanye exam.
Prayer day yangu nakwambia, yani ilikuwa hata nisiende.
Mm.
But Mbogi yani wale waliambia Shaban, njoo, wewe ndio leader, njoo.
Ndio kiongozi.
Kwa sababu mimi yani hiyo siku hakuna mtu kutoka kwetu alikuja.
We.
Na pale ilikuwa rule ati mzazi aje.
Eh.
But mimi nakwambia nilikuwa pale peke yangu. Na ndio pale the power of love ilifanya kazi.
Mm.
My girlfriend Brandlin, huyo mmoja kanishika mkono, kanipatia yani maua yake moja, kaniambia shika hii.
Mm.
Simama hapa mimi, wewe na mama yangu. Wallahi huyo nakwambia sitawahi msahau huyo demu.
Huyo demu ungemuoa ba.
Sitawahi msahau huyo demu. Ngoja ngoja story yake nakwambia ipo, story yake ipo nitakupatia.
Eh. Eh.
Sasa yeye mama yake nakwambia anasema haya because yani ilikuwa sasa yani sasa ni Catholic things.
Mm.
Kwa sababu jua sasa hatungeenda kwenye temple kwa sababu jua sasa wengi sio Indians pale.
Eh.
So anasema haya, bariki mtoto wako. Mama mkwe kanishika hivi ananiambia Shaban, ya just have hope. Shaban akashika hivyo kichwa. Na yani nakwambia hiyo siku nililia sana.
Mm.
Nililia sana. Mbona yani familia yangu yani ikupata fursa ya kupata chance ya kuniona mimi nikimaliza class 8.
Haikuja. Mm.
Sababu hayuko, mama hayuko. Ona, nyanya naye haezi.
Mm. Mm.
Ona.
Aha.
Sasa lakini ndio hivyo sasa, na ndoto yangu mimi ilikuwa baada ya class 8. Sikuwa na nia ya kwenda high school. Sikuwa itamani.
Mm.
Nia yangu ilikuwa nimalize class 8, nifanye kazi, sister yangu apate elimu bora.
Mm.
Umeona?
Okay.
Sikutaka apitie shida kama mimi. Yaani that trauma.
Mm.
Hiyo atio sina pesa za lunch. Nilitaka mimi sasa nikuwe huyo maana ambaye atamtekea huyo binti mpaka awe the best lady ever in the world.
Ndio una provide. Ah.
So after mtihani zimetoka, mimi sasa nimeenda vitu zangu, nimeko katika shughuli zangu kutafuta hela, kutafuta posho.
Mm.
Sasa kuna jamaa mmoja anaitwa Swale, lakini sasa hivi ashakufa sasa hivi. Akanitafuta. Akaniambia Shaban vipi? Uko aje? Nikamwambia mimi niko sawa. So shule unaendaje? Nikamwambia mimi hata shule hata sitaki kwenda. Mimi niko sawa hivi, niko sawa. Akanisikiza lakini hakunijibu chochote, akaenda zake. So ilifika muda kila mtu katika ile sako yangu ameenda shule form 1. Na naangalia box leo chu ameenda boarding, Shaban bye bye. Naangalia ai jamani, timu yangu watu saba wote wameenda.
Eh.
So niko peke yangu, nikaamua acha basi pia mimi hata yani sasa niende pia mimi shule.
Mm.
Nikatafuta sasa pia mimi hata sponsorship niingie shule.
Eh.
So nikaenda kwa nini fulani, organization fulani, lakini sita itaja jina.
Mm.
Jibu ambayo nilipewa pale, tangu hiyo siku nilisema sitamani msaada ya mtu yoyote.
Mm.
Nilienda pale na pale nikasema ya, mimi ni mtu fulani na nimekuja kuomba chance na mimi nimesoma na nataka niende form 1 lakini sina uwezo. Bila hata kupitia papers zangu. Kanifukuza. Kaniambia toka hapa wewe, hatuwezi saidia mtu kama wewe. Ulikuwa wapi kitambo? Ona.
Mm.
Lakini sasa time sana nilikuwa nikienda hivi, akaniita tena akaniambia hebu njoo kwanza. Fanya hivi nipate karatasi zako lakini wewe enda. Kuchukua hivi kuangalia hivi, kuna kijana Bright ati jina lako ni nani? Nikamwambia Shaban. Lakini mbona wewe kijana Bright hivi lakini umenini? But sasa mimi tayari katika roho yangu nilikuwa tayari niko na chuki na yeye, umeona? So nilienda lakini yeye kwake ilikuwa umeona kijana Bright kumbe ba.
Mm.
So mimi nikaenda na tangu hapo nikasema sitaki msaada tena. So kwa njia moja ama nyingine nika join a day school pale kijijini petu inaitwa St Patrick's.
St. Patrick's.
Yeah, St Patrick's Kakamega.
Ah, Kakamega bado. Eh, okay.
Lakini hapo nilisoma siku moja. Si ano wiki nikidhani.
Eh.
Wiki.
Eh.
But pia nyuma primary pia niliwahi hama shule nikaenda kusoma tena shule fulani place inaitwa Brigadier.
Eh.
Ya Brigadier iko side za huko hivyo Kitale huko. Ya, lakini hiyo ni story ya nyuma tushapita.
Eh.
So mimi nimeingia pale St Patrick's. Siku ya kwanza naanza kuona maisha ngumu. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, tano, nikidhani siku ya Friday ilikuwa ni on Thursday, ya Thursday. Simu imepigwa shule bana. Kwa principal wa hiyo shule.
Uh-huh.
Halo, tunataka Shaban Yusuf sasa hivi aje afisini petu. Na kama ni fair tunakutumia sasa kwenye simu yako, mpatie aje jinsi ako hivyo akuje. Mimi Sasa hiyo sasa nilikuwa niko kwenye class ya English ya teacher fulani anaitwa Madam Desire. Mwalimu mkali sana huyo mwalimu. Ananiambia, "Shaban, kuja kama vitabu." Nashangaa mimi form 1 pia mimi ni kama vitabu.
High school.
So bana, high school bana, hiyo kwambia hiyo shule hiyo balaa sana. Ati ukave vitabu, uchukue vitabu tatu za grammar nini ai, maisha magumu.
Ai. Eh.
So pale deputy amekuja mbio, alitonga Mr. nani? Jina yake ilikuwa nani? Mr. Mwani. Mpaka leo bado ako kwenye hiyo shule. Mr. Mwani amekuja, "Shaban Yusuf." "Yes sir." "Can you come here? Pack your things, close your locker and follow me." So niko we mbogi yangu tena, kwani tena ilishakuja huko, alafu na kesi hizi yani zishakuwa mingi.
Eh.
Nimeenda, ameniambia, "Shaban, shika pesa, enda town sasa hivi." Wapi? Enda place fulani fulani. Nimeenda sasa, yule sasa rafiki yangu yule anaitwa Swale yule, kumbe ni yeye ndo ameenda sasa kufanya deal mimi niingie shule, niingie a better school, a better boarding school.
Ni organize huko. Eh.
Na hapo hapo sasa niliingia inaitwa Butere Boys High School.
Butere, the famous Butere Boys.
Butere Boys High School. Na yani hiyo sasa mimi nilikuwa adopted na Indian guy.
Eh. Ah.
So nilikuwa kama mtoto wake. Kuna mwindi Kakamega anaitwa Midland.
Eh.
Midland East African Company.
Ah.
Yeah. So yeye akaniita katika afisi yake, akaniambia, "Hey, wewe ndio Shaban?" "Yes." We are seeing your grades ziko sawa." "Yes. Which family, from which one?" Nikamwambia mimi natoka familia ya Hassan Were. "Yeah, we know Salim. Yeah, Salim Akutua. Is your grandfather?" "Yes, he was a very nice guy. Yeah, politician. And you will you wish to be a good politician?" English yangu ilisha yote hapo. Nikamwambia, "Ah, hapana, mimi sitaki kuwa mwanasiasa basi, sitaki."
Haiwezi.
So akanambia aje, "Shaban, sasa piga bajeti yako yote, shopping yako yote, sema saa hii tufanye saa hii mbio, wewe utoke uende shule."
Eh.
So swale ndo saa ilibidi sasa afanye kila kitu budgeting, aseme budgeting yake ni kitu kama 200,000 ya yani, because yani ilitaka kila kitu mpya, from locker, from uniform, three pairs of uniform, nini nini, plus fee.
Na fee.
So lakini akanipea rule moja: ukienda shule, Shaban, ukirudi usirudi kwa ile life yako ile ati pale hivyo mtaani pale unakaa. Ukirudi kaa different life. Umeona? Saa mimi sasa nikawa naenda shule, nikienda kila nikienda shule ni yao naona, then they pay everything mpaka pocket money yangu
Eh. Wewe ulikuwa tajiri hapo.
napewa. Mimi nilikuwa millionaire. So everything na so hapo sasa nikapewa my personal secretary, jina lake ni Pina, anaitwa Madam Pina.
Eh.
Alafu na nikapewa mtu wa kuangalia IT, jina yake anaitwa Ibra.
Anaangalia IT.
Yani anything that I need ambayo yani mambo ya papers nini, Ibra yeye ndo sasa ilikuwa sasa anaishughulikia mpaka leo.
Ah.
Then mtu wa tatu anaitwa Makena.
Makena.
Makena ya. Yeye sasa ilikuwa kazi yake, yani sasa ilikuwa mimi grooming yangu niko aje.
Kung'ara kung'ara.
Niko aje.
Eh.
Then sa Peter pia ilikuwa yeye Mr. Peter, alafu na other people. Sasa mimi hapo sasa nikaanza kusoma, naenda shule nikirudi na nipitie huko waangalie, yes, Shabani uko sawa, yaenda. Fee yako ni gani next, nasema. So tukaweka deal ya kwamba Shaban, wewe soma na utalipa maybe after school.
Ah.
Yani mimi nisome, kila kitu they will cater, then I will pay after school or I will work for them.
Mm. We, okay. Na bado unaandika news huko, journalism, bado Mr.
So tulia sasa, tulia kwanza sasa.
Ali bado huko.
So mimi sasa nikiingia huko hivyo Butere, napata huko watu mili kubwa kubwa ba.
Eh.
Maneno ni wengi. Nikasema huku mimi nakwambia sitaki sifa, sitaki anything. So sikuingia any club first year.
Ai. Eh.
Hiyo form 1. But sadfa tu niliingia kwa dom yenye nakwambia ni ya magaidi.
Mauru.
Inaitwa Gatundu. Gatundu tulikuwa yani tunavaa yellow. So nimeingia pale dom day one pale nakwambia nishafanya vituko bana. Ndoo yangu nimeitoboa toboa na waya hivi juu kwenye brim hivi, nasema hii ndo hamuibi.
Eh.
Chitoboa na waya, chitoboa na waya. Wakasema, "Oh, mchawi amekuja huku jamani. Hatukuibi yako eh." So hapo sasa kila mtu sasa jina yangu pale sasa ili change.
Eh.
Jina ilikuwa wanaita Mozi.
Mozi.
Mzishi.
Mzishi sema, mzishi nakwambia amekuja, anatoboa ndoo bwana. Hatuwezi hata tukaiba kwa sababu akikuwa huko na ndoo yangu ndo ile pale. Unaona? So hivyo kidogo second term wakasema sasa wewe ndio dorm prefect kwa sababu wewe ndio mtu ambaye hatutaibia, wewe ndio dorm prefect.
Wewe unaogopa huku. Eh.
So hapo sasa nikapewa key akasema sasa wewe ndio dorm prefect hapa, na hapo sasa nikakuwa leader sasa mimi.
Mm.
But kuhusu swala la mimi kuwa journalist, high school sikuwa itamani kuwa public. Wallahi sikuwa itamani. So kuna siku moja tumeenda sa interdometry. This dom fulani inaitwa Harambe. Jamaa ameenda pale na amerap bana kutusi dom yetu, dom ya Mashimo Gatundu what what.
Ai.
Kila mtu pale nakwambia analia sasa, anasema jamani sisi dom yetu manze tushatusiwa. So kila mtu ako sasa mnyonge hivi. Wakasema sasa jamaa sasa hii hapa tunafanya namna gani?
Mm.
Nikasema tulieni. Si mimi ndo dom prefect, tulieni.
Eh.
Tulieni watu wangu. Nikaenda pale kwa judge nikamwambia judge fanya hivi, nataka unipatie 3 minutes. Nikajibu huyo mtu ambaye ametusi dom letu huyo.
Urudishe hiyo dis.
Nimpatie hiyo diss kwa sababu hatupendi ujinga kama huo sie. Akasema Shaban, so kutumia ni rap ama? Nikamwambia hapana, kutumia shairi.
Mm.
Unaona?
Aha.
So nikaenda, so pale judge ambaye anasema haya guys, ndio tumesikia hiyo, lakini Gatundu wanasema ya kwamba they want to prove that they are not Gashimo. Na hapa hivi kuna the dorm prefect amesema yeye ndo anaenda kufanya hii kitu.
Eh.
Kila mtu ako nani huyo, nani huyo? Ah, mzishi ni wewe ah. Atafanya nini? Hawezi rap huyu bwana. Mswahili shida yako nini?
Mm.
So nimeenda pale wakasema chukua mic, nikachukua mic, nikaanza shairi langu mimi.